Maombi ambayo Baba unajibu. Jina lako lihimidiwe, litukuzwe, Imanueli, Mungu pamoja nasi, mwaminifu, wewe unayetupenda. Jina lako litukuzwe, lihimidiwe, mfalme mwema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, kila nguvu za giza, mitandao yote ya adui, Baba, haina nafasi. Natangaza uweza wako, natangaza nguvu zako na ukuu wako Bwana. Tutawale mwaminifu katikati ya neno lako, nijalie mtumwa wako mwaminifu katikati ya kunena kwa kanisa lako, ili Bwana wa mabwana mtakatifu wapate kujua kwamba wewe ndiwe uliye Mungu, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini yote haya na kuamini kwa jina la Yesu, amen. Mengi mengi. Shangilia Mungu kwa makofi mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu sana, yeye hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kila mmoja wangesema alipie uhai wake, pumzi haipo. Kwa hiyo wewe ni mtu wa muhimu katika kuishi, lakini katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho tunataka tujifunze leo ni ibada yetu ya maombi. Katikati hapa tutakuwa na neno, hapa tutakuwa na neno, lakini tena maombi yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usichoke. Kati ya kitu ambacho kinahitaji kuhuisha, kukaa vizuri ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Na nitangulia tu utangulizi mwingine kwamba hiyo ujue kwamba ni muhimu, kwa sababu kama unategea kusoma neno ndivyo ambavyo huwezi ukapata vitu vya Mungu. Narudia tena, kama hutaki kusoma Biblia, hivyo vitu unavyoomba kwa Mungu haviwezi kuja kwa sababu umepungukiwa na kitu kimoja, kutokusoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayenitazama, wewe unayeniangalia, kwamba ukipungukiwa na kitu kimoja kwenye Biblia, ile kuto kusoma neno ukaambatanisha na yale maombi unayoomba, hayawezi kuleta kitu chanya, lazima kilete kitu hasi. Kati ya kitu ambacho Mungu anategemea kwako ni kusoma neno, kwa sababu neno ndilo linalofanya kitu kitokee kwa sababu ya kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ukiwa mtegevu wa kusoma neno hauwezi ukapata. Kwa nini? Kwa sababu hakuna neno, kwa sababu hakuna kitu hapa duniani kilichoumbwa bila neno. Yaani hapa duniani hata wewe ulipuliziwa pumzi, uliumbwa, ukafinyanga, ukafinyanga, kwenye pumzi, na maana kulikuwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kama ukakosa wewe kusoma neno, ina maana huwezi ukaleta, hayawezi matokeo sahihi yakaja kwako. Mimi napendaga vyote navyovifanya, natamani kila mmoja yani awe naye na au anashika hivyo, yani kwamba ingekuwa ni juisi tunanywesha, yani kwamba uwezo wangu ningemnywesha kila mtu amini kama anavyoamini mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kama neno halipo ndani yako, ina maana haliwezi kuleta kitu ambacho kitakuletea matokeo ya kutembea na Mungu. Na wote hawa ambao tunaomba, matokeo yake ni neno la Mungu halijakaa kwao. Linakaa, linakimbia, linakaa, linaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii Biblia hii nimeleta humu sasa na najaribu Ya kusoma tena. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilishaona kwamba kama kila kitu kilitokea kwa neno, na wafalme na wao wakisema tumeagiza mkamate Nzunda sasa hivi, kwa neno lake wanaenda kukamata. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukamwagiza mfanyakazi wako, ninaomba kaninunulie andazi, kwa neno lake anakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno lina nguvu kiasi cha kupitiliza, kwa sababu linakuletea matokeo sahihi. Kwa nini? Kwa sababu neno lipo. Na ndio maana neno likikaa ndani yako, kwa sababu hii Biblia yangu hii hapa, hii Biblia hii hapa, hii Biblia ni ya, nimemaliza, ni Biblia ya tatu, nishamaliza hii Biblia. Nikisoma nikimaliza namwachia mtu, nikisoma nikimaliza namwachia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho natakiwa lazima wewe uliye mtumishi wa Mungu, wewe ambaye unamwamini Mungu, ni kwenye neno. Kwa hiyo kama huwezi kusoma neno, ujue matokeo yako yatakuwa ni hasi. Kwa nini yatakuwa ni hasi? Kwa sababu hayawezi kuleta kitu sahihi, kwa sababu vitu vyote vinaenda kwa neno. Kama tu mfalme anaagiza mtu, nendeni kalikamatie fulani, wanaenda kukamata kwa neno, kwa neno lake. Sasa Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno lake. Kama aliumba mbingu na nchi kwa neno lake, alafu we unajaribu kupingana na neno, unajaribu kupingana na vile ambavyo inahitaji hiyo ikusababishie kitu cha kuamini ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome nani moja hapa. Luka 5, uangalie juu ya hilo neno. Luka 5 ule mstari wa 5. Luka 5 ule mstari wa 5. Luka 5 ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Tumefanya kazi usiku kucha ambapo tumechoka kiasi kwamba ungekuwa ni mwili kwamba ufanye kazi tungekataa, lakini tu kwa neno lako nashusha nyavu. Utashuka hapo. 6 inasema, basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ondoka kwangu, kwa maana mimi ni mtu mwenye dhambi. Ondoka kwangu. Baada ya kuona zile samaki zinakatika, yani zile nyavu zinakatika, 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 anasema ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Kwa nini anasema mimi ni mwenye dhambi? Kwa sababu alikubaliana na neno kwamba okay, kwa neno lako ninashusha nyavu. Alivyoshusha nyavu, yale Zile alivyoona ule mkiki mkiki, samaki zinafurika, zinatoka nyingi samaki, anaona mpaka akawaita wale waliombara, akawaambia njoo majirani, njoo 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 njoo, na wao wakaja na chombo chao, bado wakaweka kwenye nyavu, wakaweka kwenye nyavu, wakagundua bado hakitoshi, bado masamaki yanaendelea. Alivyoona yanaendelea, alivyoona yanaendelea, alipomaliza akamwangalia Yesu akasema, ondoka kwangu. Akapiga magotini pake akasema, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu.